Haya, huo ujio wako unaonekana si wa kawaida.
Ni kweli dada Msunya, nimekuja kwa jambo moja. Kiufupi, bwana Mkuza yuko mjini.
Unamaanisha Mkuza kashafika hapa?
Mkuza yupo mjini na kaja kwa lengo hili moja. Bwana Mkuza ana mjomba wake, mtoto wa dada yake kama namkumbuka. Sasa kaja kwa lengo la kumrithisha. Anataka amrithishe mikoba.
Huyo kaja kwa sababu atulostishe mambo yetu na tusikubali.
Dada Msunya, hilo jambo nililijua. Lakini sasa mimi na Mkuza kama unavyojua sisi ni ndugu. Nikashindwa kufanya maamuzi. Nikasema ngoja nije kwako kwanza tujadili. Tuangalie. Kama anakuja kwa ubaya, tuende kwa ubaya. Kama anakuja kwa uzuri, tumpokee. Au unasemaje?
Sawa sawa. Hatumuogopi kwa lolote. Kama kaja kwa mazuri, tutampokea kwa uzuri tu, na kama kaja kwa ubaya, na sisi tutafanya ubaya vile vile. Nahisi Mkuza kashafika nyumbani kwangu. Subiri niende nikamsikiliza anasemaje.
Wewe nenda, tutajua. Acha mvua inyeshe. Panapovuja.
Sawa.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuyaona, lakini nafsi.
Chichi. Chichi. Wachichi. Akosa hivi mwanangu unavunga kama unijui au sio? Sema nini, haina noma mwanangu. Awe sasa hivi unavunga mjanja, haina noma.
Nahisi huyu Kasikasi atanifilisha. Maana simuelewi, anakufa kufa tu. Na ninavyozidi kukaa yule mwanamke atanifia ndani. Sijui atanifanyeje. Inabidi nimshirikishe mtu mwingine ili anisaidie hili tatizo. Alafu nimekumbuka.
Lakini ulifungwa.
Mzee, nashukuru Mwenyezi Mungu uliponiagiza nilifika salama. Lakini kuna changamoto. Yaani ile nafika tu pale naokota mchanga, ghafla kuna kitu kimenigusa nyuma ya mgongo wangu. Huwezi amini, nageuka mzee, namuona mwanamama, tena sio mwanamama tu, inaonekana kabisa yule ni mganga wa kienyeji. Na mbaya zaidi amenipa vitisho. Nikirudia tena kwenda pale, ina maana tayari mimi napoteza maisha yangu. Chonde mzee wangu, nakuomba unibadilishie adhabu, na kama zawadi nibadilishie mzee wangu.
Utanipa zawadi gani?
Mzee, mi hapa naona ni ile ile tu, ni bora nikakupatia pesa, kiasi chochote cha pesa ambacho wewe mzee wangu utahitaji, mimi niko tayari kukupatia mzee wangu, lakini sio ile za nitakufa mzee wangu, haki ya Mungu.
Nishakwambia sitaki pesa, ila kuna zawadi nataka kutoka kwako. Nataka uniazime sehemu zako za siri. Naenda kuzitumia kwa muda, nikimaliza nitakurudishia.
Sehemu zangu za siri? Asa mzee, uko unakokwenda mbali. Hivi wewe mzee, mimi unanichukuliaje? Yaani mimi nichukue sehemu zangu za siri nikupatie wewe? Eh, zitakusaidia nini? Ah, mzee hapana, umenidharau sana.
Weza kutoka.
Ah, Mzee.
Ondoka!
Usitake kuniambia kwamba umeacha kazi, ili hali unafahamu kabisa hali yangu kwa sasa. Toka nimetoka chuo, vitu vyangu vimo tu ndani. Unadhani mimi nitaishije hapa mjini ikiwa wewe hauendi kazini?
Mdogo wangu, yaani mimi sina hata hamu ya kazi. Kila siku nahisi mwili wangu unauma, nikienda kazini napachukia, yaani mpaka nimeamua kufunga hiyo saluni. Sijisikii hata kidogo kufanya hiyo kazi. Sijui hata shida ni nini. Niacha tu nipumzike nyumbani.
Ni sawa dada, lakini inabidi ujikaze kwa sababu unafahamu kabisa hali yangu na msaada wangu ni wewe. Nitaibika hapa mjini.
Mdogo wangu, unajua haya maisha tusiposhikana sisi hamna mtu wa kutushika tena mkono. Na jambo lako nimejaribu kulifanyia kazi, lakini na imani hichi ninachokwenda kukwambia ndo nimefanya kwa uwezo wangu. Nimeenda kwa ule boya na nimechukua funguo yangu, kwa sababu haiwezekani mtu na mrespect na mjali na mthamini, sio ndugu yangu, tumekutana tu mjini mjini, alafu mtu ananiletea mambo ya ajabu. Nampa geto, anafanya geto kama dangulo, alafu bado namfuata namwambia akae na wewe mdogo wangu akustiri, mkae wote mule kwenye kile kibanda, angalau hata mvua ikinyesha msikutwe na manyunyu hayo na mvua, jua likiwaka jua lisije kwenu direct kidogo, hata likutane na mabati, yeye anaanza kuleta dharau.
Basi mimi nitajitahidi tu kuingia kazini.
Ah, Tony. Ni aje? Kama kaa.
Naiva mama.
Wewe unazingua wewe. Kwa unanipa hai sasa hivi, ila nilipokupita kule ulikuwa kama vile unijui au sio? Ah, kwa unamaanisha mimi sasa hivi kipofu sioni au sio? Au dada yako anazingua kichizi. Nimempita kule hivi alikuwa na bwana wake. Sasa mimi namuita Chichi Chichi. Anajifanya kama vile anisikii mwanangu kabisa. Bwana hata kutonisikia. Ananiangalia kabisa hivi afu ananikataa kama vile anijua hajawahi kuniona. Sema nini, mimi nimemind kichizi sana afu huwezi amini kabisa. Yaani wae udada wako mwanangu huyu kaiusha kichizi, huwezi amini mwanangu. Mimi nampa hai pale napishana naye namuita Chichi Chichi, hutaki kunisikiliza, yani hata nisikii kabisa, haelewi chochote. Ila sema nini? Tunaishi humo. Wewe kuna siku utakuja likupate hapa mtaani afu tushindwe kukusaidia. Mimi nampa hai pale napishana naye namuita Chichi. Wa Chichi ni aje, ananiangalia afu yuko na bwana wake mwanangu hapo.
Sikiliza. Dada yangu toka asubuhi hajaenda sehemu yoyote ile.
Ah, kwa ngoja mwanangu, unamtetea dada yako. Kwa mimi sioni sasa boya au sio? Huyu hapa mimi nimekutana naye alikuwa na mwana Wasu ulikuwa na bwana wako wewe kule barabarani pale, nimekusemesha Chichi Chichi, hutaki kunisikiliza, yani hata nisikii kabisa, haelewi chochote. Ila sema nini? Bado poa mwanangu, mimi ngoja ning'oe hivi afu au mengine tutasema. Ah, unanikataa. Sema nini? Haina noma. Ila wewe nimekumind kichizi wewe.
Kwa nini kweli dada umetoka?
Hapana. Si tumeshinda wote nyumbani.
Sasa anazungumza kama vile kweli ana uhakika amekuona.
Hata mimi sielewi.
Sawa, lakini dada naomba ulifanyie kazi hiyo.
Nimeenda nimechukua funguo yangu hii yote kwa ajili yako mdogo wangu. Na nimemchalazia kweli kweli, yani ilikuwa bado kidogo tu nimshike, nimbambanye, nimbutue. Nagombana na watu. Kama walimwengu wanavyosema undugu lawama. Nimebeba lawama kwa sababu yako. Sasa na wewe nakupa ifunguo hii. Nakupa funguo ukafanya ujinga kama alivyokuwa anafanya yule. Na kustendia wewe usije ukaaibika hapa mjini. Kwa hiyo pia wewe mwenyewe unatakiwa kurespect hilo swala unajua. Sasa nakupa masharti. Ole wako nikasikia na wewe unafanya vitu kama alivyokuwa anafanya yule mwamba pale geto. Sitakuja kuchukua funguo na kwako. Japo ni mdogo wangu. Ile nyumba nakupa. Alafu pia ile nyumba ina mwenyewe, yani sio nyumba yangu, sijajenga mimi mjini pale, nimelipa kodi tu. Na yule mwenye nyumba pale ana sheria zake. Sio na mwisho wa siku ile nyumba nakuja kuifanya kama dangulo, mara mnaitana na wenzao mle ndani mpulize mibange kama nani matanuri mle ndani moshi mtupu. Sitaki hizo tabia zako. Alafu na kuona huo usanii wako sio ndo unasuka suka hivyo vitu sivimind hata kidogo. Na wewe mwenyewe unafahamu hata wazazi wetu hawaelewi hizo swaga zako unazozileta. Lakini sikufuatilii kwa sababu wewe ni mtu mzima tayari. Ila kuhusu ile nyumba ya watu, fuata sheria za mule ndani, shika funguo.
Lakini pia cha kumalizia, mimi nachomoka hapa kwa sababu kuna mchongo nimeupata, lazima niende nikasangalai nitafute hela. Kama unavyojua mimi naishi kwa ule demu kule. Mademu wenyewe hawaeleweki, usipokuwa na hela muda wote na saa yote wanakutema. Niacha nikatafute hela. Kwa sitaonekana hizi siku mbili tatu. Panapo majaliwa nikirudi, basi kila kitu kitaenda sawa, tutaonana tena mdogo wangu.
Sawa bro, kabla hujaondoka mimi nisema kwanza asante sana, nashukuru kwa msaada wako, na pia nikuahidi kwamba hayatotokea majengeka yoyote yale kama unavyofikiria wewe. Kwa hiyo usiogope bro. Kwa hivyo tu bro.
Basi sawa, Mungu akubariki.
Hamna noma.
Sawa.
Ulilia bila kuguswa. Wale tabia ni fikra, nikadhani ni ndoto, lakini kila usiku mlango hujifungua. Sauti kutoka zamani huninong'oneza majina, na sakafu hupoa kama kaburi lenye pumzi. Siku hiyo nilivuka, siku nilikubali kwa roho. Nilipochungulia ndani sikuona kitu, ila nilihisi kila kitu ndani. Kulikuwa na mimi, lakini si mimi nilifunga mlango, lakini moyo haukufunga.
Jamani, kama hela sungusungu mimi nishatoa. Mbona unataka kusumbuana sumbuana sasa hivi? Watu tumetulia na wake zetu. Ah.
Mzee mwenzangu sio sungusungu.
Ah, last man ile mani Bob Marley master mwanangu vipi?
Fresh mwanangu.
Mbona kufa kufa wewe?
Na kufa kufa tena?
Eh. Namaanisha kuwa umepoa.
Mimi mwanangu sielewi hapa yenyewe, yaani na majanga mpaka basi chawa.
Majanga?
Eh.
Uelewi?
Yaani hapa nimekuja kwako mwanangu, nataka msaada.
Msaada? Msaada gani unaotaka kutoka kwangu mimi?
Kukuelezea naona kama itakuwa mambo mengi hapa, twenzetu mtaani nikakuonyeshe shida inaonikabili ndugu yako.
Rasta, ukanionyeshe?
Eh.
Subiri. Unajua Rasta mwanangu wa kitambo kuna maisha fulani ambayo tumeishi, hakuna mtu yote ambaye amepitia mimi na kuishi. Sasa tuondoke mwanangu. Rasta man ile mani. Bob Marley. Ah, mwanangu Rasta kitambo ujue wewe.
Nilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi.
Sasa nakupeleka kwa rafiki yangu mjamzito, ukamuuliza hayo maswali unayotaka, alafu uende ukayakoroge.
Dada, mimi siyakorogi, naenda kuuliza maswali yangu.
Sawa, twende.
Mbona mazingira ya nyumbani kwangu siyaelewi? Kutakuwa na tatizo. Ngoja niende kwa mtaalamu nikajue nini shida.
Msala nilokuambia ndio huo sasa mzee mwenzangu.
Bob Marley master Rasta man ile man. Huu msala mtu si mtu huyo.
Kaka huyo mtu, lakini huo msala.
Msala gani unataka kuniambia bwana Rasi? Huyu ni mtu kabisa huyu na amelala hapa. Inaonekana kabisa ana tatizo lolote. Wewe mwenyewe unaonekana ovyo ovyo. Msala gani?
Sikiliza nikwambie. Huyo mimi demu wangu, umeona bwana? Lakini huyu demu wangu mimi huyu ni mke wa mtu.
We! Hey, Manywele, Rastaman Bob Marley. Unaleta mke wa mtu. Haya, mume wake yuko wapi?
Hiyo sasa ndo mbaya. Huo mlango wa pili hapo wakati tunaingia, huo mlango uliouona Ndo mlango ambao anakaa huyu na mume wake.
Huo hapa nje hapa.
Ila mume wake ni mtu wa kusafiri. Kwa sasa huyu mwanamke kichupa kimemjaa, mimi nikavusha.
Kumuingiza ndani ndo kama hivi, yani hapo mwanangu hapo, yani ndo aemi, anaema. Atikisiki, ainuki, achezi, hata moyo wa udundi.
Meli imekuwa hiyo. Maana meli ukitia nanga tu pale, haiwezi kwenda kokote wala muda. Sasa ndugu yangu, ili kweli tatizo. Nisikilize sasa nikwambie. Wewe si umenifuata mimi nikupe msaada, si ndio? Sasa cha kufanya, siwezi nikakwambia kwa sababu huyu hatasikia.
Anasikia huko kwani?
Yule anasikia. Cha kufanya, twende nikakuonyeshe sehemu za siri.
Sehemu za siri tena babu?
Nimekosea, na maanisha twende sehemu ya siri tukazungumza mazungumzo ya kisiri. Twende.
Oh, Masalo, karibu sana rafiki yangu. Na mbona unaonekana mnyonge sana? Shida nini?
Mwanangu Kabo, mimi na matatizo mwanangu. Na matatizo makubwa sana.
Matatizo yapi? Ni kesi yako ile ile au na mengine?
Mimi kesi nilishinda. Lakini kupitia kesi hiyo hiyo ndio imefanya niwe hivi. Mwanangu Kabo, sijui hata nikwambie nini mwanangu. Sielewi. Oya, kifupi iko hivi. Mimi kuna mtaalamu alinisaidia. Kuna dawa alinipatia na ndio imefanya nishinde ile kesi. Lakini baada ya kushinda mimi nilimletea mganga zawadi. Mganga zawadi yangu aliikataa. Bana akaniagiza zawadi yake yeye. Akanituma kwa mama mmoja hivi. Kumbe yule mama ni mganga wa kienyeji. Yaani ile siku nakuja pale nachukua mazingira ambayo amenituma. Yule mama alinitokea, kabidi nirudi kumpa taarifa. Lakini niliporudi tena pia alikuwa mkali kwangu. Akanipatia adhabu. Yaani
ni adhabu ipi kakupa?
Kabo, wewe ni rafiki yangu. Isi sijamwambia mtu yoyote, wewe ndo mtu wa kwanza kukwambia. Nikiamini wewe ndo mshikaji wangu. Kifupi mimi sina sehemu za siri.
Masalo, hebu acha matani basi. Ina maana utakoniambia uko flat kabisa ni kama TV 92. Huna kitu kabisa.
Mimi na utani na wewe Kabo. Siwezi kukutania rafiki yangu.
No. Bora. Uko serious kweli unachokiongea ama?
Ndio maana nikasema Kabo, wewe ni mwanangu. Niliwahi kuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote kwenda kusema, lakini nimefika kwako nikiwa naamini wewe ndio msaada kwangu.
Sikia. Wewe leo nenda nyumbani. Alafu kesho urudi. Mimi nitajua nini nitafanya kesho. Sawa?
Lakini Kabo, kama unaweza kunisaidia, si unisaidie mtu wangu. Nisaidie leo. Wewe unaona nitaibika mimi.
Masalo, acha pupa basi, kama kuku katupiwa vifaranga. Si unielewa? Wewe leo nenda. Kesho njoo hapo, mimi nitajua nitafanya. Tuna nikutoe.
Lakini sijalizika kabisa.
Oh, usiwaze mshikaji wangu, mimi nitalishughulikia hili swala litaisha.
Nakutegemea.
Usiwaze, limeisha, ondoka.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, Lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua